Mkoa wa Mbeya ni watatu kitaifa kwa kiwango cha juu cha maambukizi ya VVU kwa asilimia 9.3 kwa watu wa umri wa miaka 15 hadi miaka 49 ikilinganishwa na wastani wa kitaifa wa asilimia 4.7. Mwaka 2022 mkoa wa Mbeya ulikadiriwa kuwa na takriban ya watu wapatao 136,667 wanaoishi na virusi vya UKIMWI. Matumizi ya dawa ya kulevya yanaendelea kwa kasi katika maeneo yetu, hususan bangi pamoja na madawa mengine kutoka nje. Nitoa wito kwa wananchi kutoa taarifa kwa watu ambao wanashiriki kwa kutumia ama kuuza madawa hayo.
Wanaume mpo? Wanaume mpo? Tafiti zinaonyesha kwamba kwa wanaume ambao wamefanyiwa utohara wanasaidia kupunguza maambukizi kwa zaidi ya asilimia 60. Kwa hiyo nitoe wito ndugu zangu, na sisi wanaume wote, basi tuone ni wajibu wetu kufanya tohara.
Mpaka sasa nilipo hapa, mke wangu ndio huyo hapa ambaye kama unavyomuona mwenzi wangu hapa, mwenzi wangu hana. Na hiyo mpaka dakika hii na miaka zaidi ya 3 tuna familia na watoto watatu ambao hao watoto hawana maambukizi, ila mimi baba yao ndio maambukizi.
Ni mtu mwenyewe naishi siishi na virusi vya maambukizi ya UKIMWI, ila mume wangu anavyo. Mimi tunavyosaidiana na mume wangu mimi huwaga namsapoti mara nyingi, namkumbusha kunywa dawa, namkumbusha siku ya kwenda kuchukua dawa, nasema mume wangu twende, namsindikiza, tunaenda wote muda wote. Shida kwenye shida na raha huwa tunasaidiana, hamna shida yenyewe hatusaidiani shida na raha. Mmoja yani kila kitu ninachotaka atanihudumia, mimi mwenyewe anachotaka nitamhudumia.